Imeelezwa kuwa endapo changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya madini zitatatuliwa pamoja na sera ya madini itasimamiwa ipasavyo, Tanzania inaweza kupiga hatua kubwa katika uchumi wake kupitia sekta hiyo. Tupate habari kamili. Mabadiliko ya sera za kiuchumi yaliyofanyika miaka ya 1990 na sera ya madini ya mwaka 1997 yaliweka vivutio vya uwekezaji katika sekta ya madini na kuharakisha ukuaji wake. Matokeo ya uwekezaji huo ni kuanzishwa kwa migodi 7 mikubwa ya dhahabu iliyoanzishwa kati ya mwaka 1998 na mwaka 2009. Lakini mbali na kuanzishwa kwa migodi hiyo, sekta ya madini ni sekta inayokabiliwa na changamoto nyingi, hususan katika uwekezaji wake. Godvictor Limo ni meneja wa kodi na ni mdau wa masuala ya madini.
Kwamba ni ushauri tu kwa serikali kwamba kama tulivyoona ni kwamba kampuni za madini na uwekezaji kwenye sekta ya madini nzima una mchango mkubwa kwenye uchumi wetu wa Tanzania, ila kuna changamoto mbalimbali ambazo nafikiri inabidi kufanyiwa kazi. Kwanza ni kuweka mazingira ambayo ni rafiki kwa wawekezaji. Na hili nikizungumzia hili kwanza naangalia zaidi kwenye swala la usalama. Nafikiri wawekezaji wakubwa wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana ya kuvamiwa na wavamizi, na hivyo wameshindwa kuendesha biashara zao katika misingi ya uwepesi na iliyo salama kwa kuzalisha zaidi na kuchangia zaidi kwenye uchumi. Lakini pia pili, nafikiri kumekuwa na changamoto zingine mbalimbali ambazo zinatokana na sera zetu. Kwa hiyo nafikiri pia tunahitaji serikali kufanya uwekezaji uwe mwepesi zaidi kwenye uchumi wa Tanzania ili kuweza kuikuza sekta yetu ya madini ili iwe na mchango mkubwa zaidi kwenye uchumi wetu wa Tanzania.
Kutokana na changamoto hizo, Tanzania wapi ilikosea hadi kufikia hatua hii tuliyonayo? Jaji mstaafu Mark Boban ni mwenyekiti wa uhamasishaji uwazi katika mapato ya madini, gesi na mafuta.
Tatizo kubwa ilikuwa ni ukosefu wa mtaji na pia utaalamu. Maana masuala ya madini yanahitaji mtaji mkubwa sana na pia utaalamu, kwanza kuyatafuta mpaka kuyaone hapo yalipo, mengine chini kabisa, mita nyingi tu huko chini, mpaka uwe na vifaa vya kuweza kuyafikia na kuyatoa huko. Hilo lilikuwa ni tatizo moja siku za nyuma. Nafikiri sasa hilo tatizo linapungua, maana kwanza vifaa vimezidi kuongezeka kuwepo, na pili utaalamu pia tunapata. Kuna vijana wetu wanajifunza haya masomo ya madini na hivi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tatizo la kihistoria.
Hata hivyo, aliyekuwa mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali Ludovick Utouh anasema kuwa sekta ya madini haiwezi kukua endapo kutakuwa na wachache wenye kudhibiti na kulinda sekta hiyo, kwani ni wajibu wa kila mmoja katika kuhakikisha anailinda rasilimali hiyo.
Inapokuja issue ya transparency, uwazi, accountability, uwajibikaji and good governance, utawala bora, ni jukumu la each one of us as Watanzania. Na what we are seeing happening kwenye hii TEITI ni mwendelezo wa hiyo TEITI, sheria iliyotungwa ambayo imerifaa mwenyekiti mwaka jana, inazungumzia juu ya kuenhance uwazi na uwajibikaji katika hii natural resource ya madini, gesi asilia na mafuta.
Simu hapa nchini pamoja na wadau wengine kuendelea na jitihada.
Na ripoti tulizozizindua leo, malengo yake ni hayo. Wananchi waelewe, wajisikie kwamba hii rasilimali zinazozungumzwa ni za kwao, na waone matokeo ya hizi rasilimali. Tukifanya hivyo, nafikiri kama alivyosema mwenyekiti, tutapiga hatua kubwa ya maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu mapato yatapatikana kwa wingi zaidi.
Miundombinu kwa upande wa usafirishaji ndiyo nyenzo muhimu katika kila jambo lifanyalo, kwani ndiyo njia pekee ya kumwezesha mwanadamu kufanikiwa malengo yake, hususan katika maendeleo. Tanzania ni nchi ambayo bado ina safari ndefu katika kuboresha miundombinu kama barabara, reli na hata bandari zake, Kwani asilimia kubwa ya usafirishaji wa bidhaa zake hutegemea sana nyenzo hizo muhimu. Hapa Godvictor anasema kuwa sasa ni wakati wa serikali kuhakikisha inaboresha reli zake pamoja na barabara.
Ni kwenye miundombinu. Mpaka sasa hivi migodi mingi haijaunganishwa kwenye grid kubwa ya umeme ya taifa. Kwa hiyo inalazimika kuzalisha umeme kwa kutumia mafuta ya dizeli ambayo pia sio rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo ili kuongeza mchango zaidi wa sekta ya madini kwenye uchumi wetu, ingependeza kama serikali ingejitahidi kuunganisha migodi yetu kwenye gridi ya taifa ili pia mchango wao kwenye mfuko mkubwa wa TANESCO na serikali kwa ujumla iongezeke. Lakini pia pili, kwenye reli nafikiri pia kuna fursa kubwa kwa serikali kama endapo watawekeza kwenye reli, basi hata uharibifu kwenye barabara zetu utapungua, lakini pia mapato kwenye shirika letu la reli utakuwa na itarahisisha pia mfumo mzima wa usafirishaji mafuta na bidhaa kutoka Dar es Salaam mpaka kwenye migodi. Lingine pia ni kwenye bandari yetu ya Tanzania. Nafikiri migodi mingi inaagiza vitu vingi na inapenda kwamba mizigo inapokuwa inafika basi kuwe na ufanisi kwenye bandari zetu.
Tanzania ni nchi yenye neema nyingi ambazo ni chanzo kikubwa kwa uchumi wake, neema ambazo mataifa mengine ni swala la historia. Lakini kumekuwa na kasumba za hapa na pale kwa Watanzania wenyewe kutotumia ipasavyo rasilimali hizo.